Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa siku hii ya leo. Jamii mbalimbali hapa nchini Kenya zimekumbatia ule utamaduni potofu ambao umepitwa na wakati wa kuwakeketa watoto wa kike, na mara nyingi baada ya kukeketwa watoto hao ambao hawajatimiza umri wa miaka 15 huolewa kisha maisha yao kuishi kwa masikitiko. Lakini mambo hayajakuwa hivyo kwa wasichana wawili ambao walitoroka kwao na kutafuta hisani kwengineko baada ya wazazi wao kutaka wakeketwe. Kwenye makala maalum ama kwenye marejeleo ya makala maalum, mwanahabari mwenzangu Agnes Penda anakuletea taarifa ya wasichana hao na hata safari yao ya kurudi nyumbani baada ya miaka 6.
Macheo ya mji wa Narok. Umaridadi unaonekana sawia na zinavyoonekana shughuli katika kituo cha wasichana cha Tasaru. Na kawaida kuna wale watakaochelewa kidogo kuamka. Vyumbani mwao ni dhihirisho la watoto wa kike wakiishi maisha yao katika uhuru na ustahili kwa mabanati wa umri wao bila vikwazo vya kijamii kama vile majukumu ya ndoa za mapema au uzazi wa mapema. Makao ya wasichana Tasaru ni makao yaliyoanzishwa ili kuwanusuru watoto wa kike kutokana na ukeketaji na ndoa za mapema, baada ya wasichana katika jamii hii ya Wamasai kukosa namna ya kuendelea na masomo. Wengi walitoweka kutoka majumbani mwao kuepa ndoa za mapema na ukeketaji na hawakuwa na makao ya kuishi. Wasichana zaidi ya 1000 wamepitia makao haya.
Hebu wasichana wetu wale walifanya KCPE waamke tena tuwaone na tuwashangilie tena. We give them a big They are our heroes. Yes. Sio? Yes. Because even after saying no to FGM, still you can perform.
Bi Agnes Pareyio ni mwanzilishi wa kituo hiki, anasimulia changamoto za malezi ya watoto na ya kumiminika kituoni humu baada ya kutoroka makwao.
Mmoja amke atuambie anasikiaje? You miss them. Yes. You don't even fear the knife, but you miss them.
Hii leo ni kituo kilichokipata katika hali ya kuhatarisha wasichana wawili ili kuwapatanisha na familia zao, hapa kukiwa na mpango wa upatanishi baada ya muda wa wasichana kuishi katika makao haya na hata kwenda shuleni.
Na zile mashule anawapeleka ni zile ambayo hata watoto wale wengine wao wako. So wakienda kuvisit these parents, hata hivyo ndio tunajua sasa wale wamekuwa tayari kufanyiwa reconciliation, kwa sababu wanaanza kuvisit hao watoto wakiwa kwa shule. Mtoto anakuja kutuambia baba yangu au mama yangu alikuja kunivisit. Unaanza kuona mtoto na kitu mpya. Sasa unaanza kujua kuna relationship yake na wazazi wake. So those are the small things that we see. Wamekubali, wanakubali hata sasa hawa wanapelekwa leo, mama yake amekuja mara mbili hapa kuwasalimia wakiwa hapa. In our culture there is a belief of that your parents can curse you. So like today we'll take a blanket, we'll take sheets so that the father, the parents can be happy and welcome the girl back, so that as she grows, she will not be having a problem saying, oh, my father did not bless me. And we don't want to take a blame in the life of anybody. So that the girl can be relieved and the mother can be relieved of anything, because we believe in that, that there is a curse and your father can curse you and you can maybe not succeed in life. So we take them and we talk to them. And you know, the good thing about it, there is that in our culture that when a woman does anything wrong to a husband, you are allowed to go get a sheep, get a blanket, come to the husband, and they accept, say sorry to the husband, and the husband will accept and will forgive you. So it's like we are telling the parents, Here we are, forgive us for what we did, but we are able to achieve this.
Dada wawili Agnes na Mercy Letura wanatarajiwa kurudi nyumbani kwao kwa mara ya kwanza tangu kuingia hapa miaka 6 iliyopita. Hii ni siku maalum kwa wasichana hawa zaidi ya 40 wanaoishi hapa. Ni siku ambayo huenda ikawa ya mwisho kutangamana na wenzao wawili. Agnes na Mercy ambao sasa wako kidato cha 3 walitoroka kwao siku ambayo wangefaa kukeketwa na hatimaye kuozwa. Ingawaje wakati huo walikuwa wachanga mno, wazo la kukeketwa na kuolewa mapema walikuwa ngangari kuliepuka. Ni wazo la wazazi wao ambao walionekana kuliweka siri, lakini muda si muda lilijulikana. Mercy ambaye ni mkubwa wa Agnes kwa mwaka mmoja alikuwa ameshalipwa mahari aolewe punde tu baada ya kutoka jandoni.
We saw the preparation and they also told us, the parents told us that it is your right time to undergo the passage because they believe it is the rite of passage in our community. And we have been telling them that we are not ready for it, but they say that it is your time. Your time has come and you cannot go beyond this age.
Mercy alijua njama hiyo mapema, lakini alivunjika moyo kwa nini wazazi wake walitaka aolewe mapema, ilhali wenzake waliomtangulia walikuwa wamefika angalau kidato cha 4 na hata chuo kikuu.
They saw that I was soft, cool. Maybe they wanted to take advantage of me.
Hisia hiyo ikawafanya kutafuta mbinu za kutoroka. Dada yao mkubwa aliolewa karibu na kwao aliwasaidia kisiri pamoja na mchungaji waliyemweleza masaibu yao. Mara ya kwanza walitorokea kwa chifu, lakini hawakufaulu.
Our parents knew that we have already run away out of home and they came to the chief. No, they talked with the chief. I don't know what happened. The chief gave us back to our parents.
Ni baada ya hapo ambapo wazazi waliamua kuwatairi wakati wa usiku. Ni katika tamaduni za Wamasai katika eneo la Ngoilale, kaunti ya Narok, ambapo shughuli za kuwatairi wasichana mara nyingi hufanyika alfajiri baada ya ng'ombe kukamuliwa. Na ijapokuwa siku hiyo walitaka kuwakeketa mapema zaidi baada ya hofu kuwa wangetoroka, iliwabidi wasubiri hadi wakati huo.
So the first animal was milk, second one and the third one, the last one now. I felt like it was my last moment. I was asking God, if it is for your will for me to undergo this, let it happen.
When we were standing outside, we saw the DO's car. Then my dad started saying, "What does the police want?" Hey. Then they started looking at us. Then my mom started saying, "Or they have reported us." We just kept quiet. My sister was communicating. Then the police came. Then they alighted the car. They came out. Then they asked, "Where are the girls who are to be circumcised?" Then our mom said, "No, just say we are not. They are not doing that." So we just told them it is the last call for us to be circumcised.
Walikuwa na bahati ya kutoroshwa na maafisa wa polisi, wakaishi kituoni kwa muda kabla mipango ya kuhamisha hapa kuanza. Wanasema wasingefaulu kusoma laiti shughuli hiyo ya kuwakeketa ingefaulu, kama yalivyomfika dada yao wa kambo.
Vile tulifika huku, at least bado tulikuwa tunaogopa ogopa. Tuko bado na minds za home kufikiria, but sasa vile tulipata watu wenye tuna share the same stories, they undergo the same process, so wakatu encourage, wakatuambia hata si, they were like us, so at least we got encouraged and ndo tukazoea kukaa huku.
Lakini sasa baada ya miaka 6 mbali na nyumbani, wanajitayarisha kukutana nao. Je, wamewasamehe wazazi wao? Ingawa ni kitambo tangu waonane na watu wao, wanaonekana kuwa na hisia mseto.
Nafurahia kurudi nyumbani kuona watu wetu, imekuwa long tangu tuachane, so I just wish to go back and see them, but I'm not that safe when it is coming to staying with them. I'm not ready because even stepsister is already circumcised. Last deck she was circumcised and we are still here. So you see, our dad is not, he's not ready to leave that.
I just feel happy going back to my people, to where I belong. See them again. I've missed them. I'm just happy about it. I'm not that safe. Sasa saizi nikiweza kaa na wao, wataweza tunitairi bila mimi kujua.
Hawajamuona baba yao mzazi tangu hapo na hawajui iwapo watawakubali tena. Hofu nyingine ni kuwa hawajui nia ya mama yao mzazi ambaye amekuwa akiwatembelea kwa ajili ya hali. Wanashuku ana njama.
Tunakuta most of her visiting moments ni kubishana kitu kama hiyo. Yeah, she comes, anatusalimia, maybe anatumiss pia, but with an intention ya kutuchukua nyumbani.
Hali ya wasichana hao kukataa kutiwa jandoni inaarifiwa ilikuwa chanzo cha wazazi wao kutengana, kukiwa na hofu kwa mama mzazi angetaka wakatwe ili aweze kukubaliwa kurejeana na mume wake ambaye alikuwa ameshahama boma hilo.
Tulikuja kujifunza kupeleka hawa wasichana na kurudi na wao wakiwa na uoga, kwa sababu tulipoanza tuliwawacha. Siku moja kuwacha tu mwingine anakatwa asubuhi, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kwamba sasa tuwarudishe.
Japokuwa sio wote wanaokubali kurejea kwao, anasema wamekuwa wakipatanisha wasichana na wazazi wao baada ya wasichana hao kufika angalau shule ya upili na kupata sauti ya kujitetea. Agnes na Mercy hata hivyo huenda wasikubali kukaa kwao kwa hofu, lakini kituo hiki kinataka tu waanze shughuli ya upatanisho angalau waonane na baba yao baada ya miaka mingi. Mpango wa wasichana kurudi kwao angalau kuwasalimu wazazi wao ulianzishwa baada ya hisia za jamii kuwa wametenganishwa na wana wao. Mara nyingi shughuli za kuunganisha tena wazazi na wana wao huwa shughuli za kufana, ila pia naye hafahamu mambo atakavyokuwa katika kuwaunganisha Agnes, Mercy na wazazi wao. Asubuhi inawadia na lango la kituo cha wasichana cha Tasaru linafunguka. Gari linaingia tayari kwa safari ya angalau saa 4 njiani ya kutafuta boma la wazazi wa Agnes na Mercy. Hii amesema ni yako? Inakaa saizi yako. Na hii nyingine nzuri. Mercy na Agnes sasa wanajitayarisha kurejea nyumbani baada ya kuwa hapa kwa miaka 6, ila hawajui litakalofanyika kule nyumbani watakapofika. Hawajui wapo wazazi wao watawakaribisha kwa mikono miwili ama watarejea tena hapa. Wasichana wanajitokeza na wenzao kwa papambaja za kwaheri na pengine mawaidha. Wakiwa wameshajitayarisha, wanaingia kwenye gari na wenzao, huku wenzao wakiwatakia kila laheri wanapoanza safari yao ya upatanishi.
Wacha waende.
Nyuma yetu ni gari lina maafisa watoto kutoka kituo hicho. Maafisa wa mahakamani pia wamo katika safari hii ambayo haifahamiki mwisho wake. Njiani tukielekea Ngoilale ambako tuliarifiwa baba yao anaishi huko, tunakutana na mama yao akisubiri pia angalau atuelekeze alipo mume wake. Hapa safari ya upatanisho inaanza. Hisia za mama yao kuwakaribisha wanawe tena nyumbani, pengine akimshukuru Mungu kwa siku hii. Kwa mara ya kwanza, dada hawa wanaweza kutangamana na mtoto mchanga aliye na mama yao, japo hawajui wapo ni dada yao mdogo au la. Naambiwa baadaye kuwa ni mtoto wa dada yao aliyeko chuo kikuu.
Safari inayosimamishwa kanisani. Hili ndilo lile kanisa ambalo wawili hawa walitorokea kuomba msaada. Hawajaonekana hapa kwa miaka 6 na jamii nzima inawaona kwa mara ya kwanza tangu waondoke. Jamii nzima, hasa wanarika wao, wanagubikwa na machozi, pengine kwa kuwaona wenzao wakiwa tofauti.
Mmeamua kusoma na hii ni baraka. Ni baraka. Enkeju enaa naaji ekiata erishata sapuk. Enaa naaji idung'oki yiok kuna kera mewa likae enkaina neya likae enkong'uan neya likae enkeju.
Machozi ya furaha yanatiririka kuwa wana wao ambao walidhania hawatarejea tena hapa wamefika tena wakiwa katika hali nzuri.
Ningependa kuambia wasichana wa Nkoilale wenye wako hapa, tuitashamu maisha yako ni yako peke yako. Stand your ground, fight for your own life, be courageous and God is with you.
Baada ya miaka 6, wasichana Mercy na Agnes hatimaye wamefika katika kanisa hili la Dominion ambako ndiko walikoweza kunusuriwa miaka hiyo iliyopita na kujipata katika mahali pazuri. Wana matumaini kwamba jinsi jamii ilivyokumbatia hapa kanisani ndivyo watakavyokumbatia juhudi za kukomesha dhuluma dhidi ya watoto wa kike na hasa ukeketaji. Fununu kuwa wameshawasili karibu na nyumbani zinamfikia dada yao yule aliyekeketwa baada ya wao kutoroka, naye anawasubiri njiani. Hapa ni machozi tu yanayotiririka njia mbili mbili. Yeye hakuweza kuendelea na masomo baada ya hapo.
Nyamaza. Pale baba. Yeah.
Hatimaye baada ya panda shuka za njiani, tunawasili kwa boma la mzee Kapei Oleletura.
Ndio mzee anakaa chini.
Machozi yanamtoka, lakini haifahamiki iwapo ni furaha ya kuwaona wanawe ama huzuni ya kuwakosa kwa siku nyingi. Nyanya yao pia hajawaona tangu hapo.
Ama itanda tende.
She's well.
She's getting up. Nchopoki entobiraki oltasat entukusa.
Slowly, ma'am, bado hajamtosheleza.
Umesema kuna ingine?
But that is even enough.
Oh, sawa.
For the man.
Bonga dei bibi bonga dei.
Mbung'a akeyie, mbung'a akeyie.
Oh.
Kopia ya Tasaru.
Na sisi tutarudisha mpaka Tasaru.
Na ketii ena ore ninye kisain.
Ni kawaida kwa maafisa watoto kuja na stakabadhi za jamii nzima kutia saini, kuanzia chifu, wazazi na hata wazee wengine katika jamii, kama hakikisho kuwa hawatawatia jandoni iwapo watarejea nyumbani au hata watakapowatembelea. Hiki ndicho kilele cha kupatana.
Etapalikia dii apa.
Amesamehe kabisa.
Etapalikia tukul. Atung'uayie.
Amesamehe kabisa.
Na watoto wakikuja vile ametia saini, atafuata maagizo.
Etejo taa amaa teneponu nkera enaa ena nitutukunya, isujaa enaa enaigero tena palai?
Kasujaa.
Iko sawa.
Ee.
Good.
Aidipa doi.
Maagizo ya barua hii mtaifuata tu. Tulikuwa unaniuliza kama chief na pastor Msungwi, watoto wangu ako wapi? Niliambiwa yeye watoto wameanza kupata mahali mzuri, umeanza kusoma, Ako mahali safe. Yeye mwenyewe hakuwa amesema chochote kuhusu ati watoto wake, lakini lengo lake ni kuona watoto wake, kwa sababu unajua ni wakati mrefu kidogo, na ni mzee ambaye hajaelewa, hajasoma na haelewi hata masomo pia. Otherwise sasa hivi saa hii yeye mwenyewe ilisema tumeshukuru kwa watoto wake. Hata hapa watoto wake mkibaki hapa, mtabaki kukaa na yeye, hata keketwa, hata patiana na tutapatia asome. Yeye mwenyewe amesema hivyo.
Sasa wasichana hawa wana maoni tofauti na awali kuwahusu wazazi wao.
Nitakuwa nikikuja kwa likizo kuwaona wazazi na kusalimia watu wengine ambao ni wa familia. Sifurahi sana kubaki kwa saa hii, bado niko na uoga.
I just feel humble, privileged, and I thank God for it. I did not expect this because my dad was a bit not that really serious about this issue. But I thank God because now he's okay with us.
And future plans?
I hope that one day I'll come back, help them, do something for them, at least improve their living.
Wameanza safari hii ya upatanishi na wazazi wao. Mama yao alionekana kutaka wakeketwe na waolewe mapema, naye amebadili nia.
Wakati hiyo nililazimisha, ilikuwa kubila ndio inasunguka, lakini sasa nilishika kofi yangu haiwezi rudi sasa kuomba hiyo, yani hiyo Mungu hakusaidia kwa maisha yetu. Ikikata nusu, si ni kuharibu tu jina ya Mungu. Nilisimama kwa niaba ya Mungu aje rudia kufanya hiyo. Uko nguvu kusema hivi wamama, kama vile nimeongea kwa kanisa, kwa sababu watoto wote huko kanisani nimekatwa yote, ijua mama na sasa nilisema wangu hakuna siku narudia, kwa sababu sasa ni nini inakosekana? Ile watoto una tayari ekuleta gari, ekuletea mama gari wangu hii huyu hawa nalete lekofita ikiruka naye.
Jua linapotua na sherehe kukamilika, Agnes na Mercy hawatalala kwao, wanarejea katika makao ya wasichana. Wanasema hii ilikuwa tu awamu ya kwanza ya upatanishi. Watarejea wakati mwingine, pengine kuifunza jamii dhidi ya ukeketaji wa wasichana.